Mheshimiwa Faki Hamisi Silima, katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya chama, mzee wetu Hamdu Shamte, Mheshimiwa mgombea wetu wa urais kupitia Alliance for Democratic Change, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, kamishina wa kanda Mheshimiwa Mbali, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa campaign manager, neno la shukrani, kisha mkaribishe mgombea aweze kufikisha ujumbe kwa niaba ya chama. Karibu mheshimiwa.
Asante. Na mengi sana kwa sababu baraza hii, ukumbi huu wote na Zanzibar, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed.
Katika kikao hichi kifupi sana cha kuelezea kadhia nzima ya uchaguzi. Kwa hiyo naomba niseme tu, naomba kutoa taarifa kwa vyombo vya habari juu ya mchakato mzima wa uchaguzi wa Zanzibar ambao ulitegemewa umalizike tarehe 25 mwezi wa 10 2015. Kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia utulivu, usalama na amani kwa nchi yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa jumla, licha ya kuwa na taarifa ya kusitishwa kwa uchaguzi wa ZEC tokea tarehe 28 mwezi wa 10 2015 na mwenyekiti wa tume kutokana na malalamiko ya kimsingi kuhusu tuhuma zilizowasilishwa na vyama kwa tume. Pili, naomba niwashukuru Watanzania wote waliojitokeza na kutumia haki yao kidemokrasia ya kupiga kura na kuchagua viongozi wa udiwani, ubunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku wakiweka maslahi ya taifa mbele na hivyo kudumisha amani na utulivu iliyopo nchini kwetu. Aidha, naomba niwapongeze wale wote waliochaguliwa katika nafasi ya uongozi nilizotaja hapo juu, na hivyo naomba wajitahidi kutekeleza ahadi walizotoa kwa wananchi katika kipindi cha kampeni. Pia nawapongeza kwa dhati wagombea wote wa vyama vya siasa walioshiriki katika mchakato huu, na hasa mgombea wa chama changu cha ADC na mwenza wake ambaye alifanya kampeni ya kiufundi kutokana na ufinyu wa kibajeti, lakini waliweza kuwakilisha chama cha ADC na kwa uwezo wao wote. Kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Kinachotakiwa sasa ni kujipanga ili tujitayarishe kwa uchaguzi utakaorudiwa Zanzibar, chaguzi za marudio na pia uchaguzi wa mwaka 2020. Historia ya uchaguzi za Zanzibar. Katika historia ya uchaguzi wa Zanzibar na hasa baada ya mfumo wa vyama vingi vilivyoanza mwaka 1992, ambapo vyama vikuu viwili vimekuwa na ushindani mkali na hata kupelekea wakati mwingine watu kupoteza maisha yao, mali zao, na kwa mara ya kwanza Tanzania ilishuhudia wimbi la wakimbizi ambayo kiuzoefu Tanzania kazi yake kubwa ilikuwa ni kupokea wakimbizi. Katika uchaguzi wa mwaka 1995 ulitokea mgogoro wa uchaguzi na hatimaye ikapelekea viongozi kusafiri, nikiwa mimi pamoja na Maalim, kutafuta usuluhishi ambao ulizaa mambo mawili. Kwanza, baadhi ya viongozi hao mwaka 1997 waliwekwa jela, nami nikiwa mmoja wao, na hali hiyo iliendelea hadi pale mwafaka wa kwanza uliposainiwa na Commonwealth, lakini kwa bahati mbaya haukutekelezwa. Uchaguzi wa 2005 baada ya mwafaka ilikubaliwa kwa tume ya uchaguzi iwe na wajumbe kutoka vyama vya siasa, na wakati huo CCM na CUF. Hali hii imeendelea hadi 2010 ambapo wajumbe wa vyama waliongezwa na kuwa na vyama vitatu, CCM, CUF na SAU. Yote haya yalifanyika ili kupatikana tume itakayoaminika ili kusimamia na kutekeleza masharti yote ya katiba na sheria katika uendeshaji wa uchaguzi Zanzibar. Muundo huu wa tume umeshindwa kutekeleza majukumu yake na kusababisha vyama vilivyo na wajumbe ndani ya tume kuweka mbele maslahi ya vyama vyao na hivyo kuiondoshea tume dhana ya kuwa tume huru. Mfano ulio hai ni pale mmoja katika wagombea wa urais kupata matokeo ya urais akayatangaza kinyume cha katiba, na mpaka leo tume haikuchukua hatua yoyote. Aidha, tume imeshindwa kusimamia uchaguzi huu ambao kwa wengi waliotegemea baada ya serikali ya umoja wa kitaifa Kuwa na uchaguzi ulio huru, usawa na haki na wazi. Mfano ulio hai ni uchaguzi hata mdogo wa Bububu, mliona mambo ambayo yametokea pale wakati tuna serikali ya umoja wa kitaifa. Aidha, imeshindwa kuondoa ubaguzi, unyanyasaji, vitisho na hasa katika kipindi hichi cha uchaguzi ambapo baadhi ya maeneo kama Unguja, Pemba alifika pahala watu wanaambiwa ukimpigia kura fulani tutakutenga na kadhalika. Na hapa bara Unguja hapa wameambiwa baadhi ya wapiga kura wanatoka bara, ukipiga kura utahamishwa, utarudi kwenu. Kwa hiyo vitisho vilikuwa vingi kiasi cha kupitia, na vyote hivyo tulitia taarifa tume, lakini hakuna hatua yote iliyochukuliwa. Kwa hiyo uamuzi wa ADC, chama cha ADC kimebaini kuwa tatizo la kwanza ni muundo wa tume yenyewe. Hivyo inashauri zitumike taasisi ambazo zina uzoefu mkubwa wa mifumo ya tume ya uchaguzi kwa kulingana na mazingira ya nchi husika. Taasisi hiyo moja wao ni Interparliamentary Union. Wao wana utaalamu mkubwa wa kuangalia namna gani tume za uchaguzi katika mazingira tofauti mfumo wake unaweza kusaidia kupunguza migogoro ambayo tunaikabili Zanzibar kila baada ya wakati wa uchaguzi. Pili, chama cha ADC kinaomba jumuiya ya kimataifa kutumia utaalamu wao wa kidiplomasia ili nchi yetu iendelee kuwa na amani, utulivu na taasisi ambazo zinasimamia vizuri haki za raia, huku zikitilia amani maanani kwa nchi yetu imejizolea sifa ya kuwa kisiwa cha amani. Alisema hili kwa sababu international observers wengi waliokuja Pemba nafikiri kama walikuwa kwa wawili watatu. Kwa hiyo unaona kabisa walikuwa tayari biased kwa upande mwingine. Hiyo nayo haikupelekea taswira nzuri kwamba kweli wamekuja kusimamia uchaguzi. Na mimi nilikutana nao baadhi nikamwambia kwa nini hamkuweko Pemba? Lakini kwa sababu ya interest zao hakufika Pemba. Sasa hili sio jambo jema hata kidogo. Sasa watumie nafasi walizonayo kama jumuiya ya kimataifa, sio kutuongezea mgogoro bali kutupunguzia migogoro. Na njia moja ya kutupunguzia migogoro ni kusaidia kupatikana kwa tume ambayo italingana na maadili ya kitume. Wenzetu wa Ghana tumeshuhudia wamefanya hivyo, kuna tume iliyo huru kabisa inafanya kazi zake vizuri, na nchi nyingine nyingi. Taaluma hizi wanazo. Hii ya kusema tutazuia misaada na kadhalika, kwanza ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati kabisa. Mimi nafikiri cha msingi kabisa tunahitaji kupata a credible electoral commission. Hii ndio cha msingi kabisa kabisa. Hampati hiyo hata mkichukua hatua gani, hata chama kingine kiingia madarakani, migogoro hii itaendelea kuwepo kama hamjapata tume ambayo ni credible, inaheshimika, inathaminika na wanajua majukumu yao bila kuangalia interest za vyama. Hivyo basi, chama cha ADC kinaamini kwa demokrasia ni hatua na uchaguzi ni sehemu ya hatua hizo. Hivyo inahitaji kulelewa, kuboreshwa na kujengewa miundo ambayo itaikomaza demokrasia hiyo. Ushahidi wa hii ni uchaguzi wa mwaka 2000 wa Marekani, Bush vs Gore. Gore ilitokea ubishi juu ya kura ambazo hazikuhesabiwa katika jimbo la Florida. Ni kuonesha tu kwamba huu mchakato wa demokrasi si jambo la mara moja. Wenzetu wamechukua miaka 200 pale na bado wamepata matatizo. Ni kuonesha kwa kiasi gani tunahitaji kujenga miundo mizuri, taratibu nzuri, lakini tusichukulie makosa atakapotokea kama mtu mmoja anahitaji kuadhibiwa. Tunahitaji kurekebisha kasoro zilizopo, na jumuiya ya kimataifa tunaomba kabisa itusaidie katika hili badala ya kutupelekea malawama kila wakati. Hivyo chama cha ADC kimekosa imani na tume ya uchaguzi. Hivyo inawataka wajumbe wake wote wawajibike kwa kujiuzulu na baada ya kupata ushauri wa kitaalam kutoka taasisi zenye uzoefu wa miundo ya tume ya uchaguzi kama IPU, iundwe tume ambayo yenyewe itakuwa na uwakilishi mpana na usio na malengo ya kisiasa. Tume huru inaongozwa kimsingi ya uchaguzi. Nawashukuru kwa maelezo haya. Kama kuna maswali nakaribisha. Karibuni.
Ni washiriki wakuu wa siasa ya Zanzibar kihistoria, mpaka huyu Jamshid sasa hivi yuko Uingereza. Wamekuja na tamshi kwamba uchaguzi ni huru na hawakukubaliana na uamuzi wa mwenyekiti kusimamisha. Pamoja na mambo mengine wameongea kidogo hapa, lakini kwa msimamo wako ungependekeza nini au maoni yako katika hizi nchi za magharibi hasa kujiepusha na kuzidisha migogoro ya siasa hasa Zanzibar, na itusaidie zaidi kuondoa haya migogoro, kwa sababu watu wangefikiria zaidi kwamba Kwamba wakienda ndani zaidi kutizama uchaguzi ulivyokwenda kuliko kutoa statement ambazo zilikuwa zitolewe pengine ni wasimamizi badala ya kutolewa na balozi.
Kwanza nikushukuru sana kwa swali. Kama 1995 95 sisi CUF baada ya kusikia tamko la Marekani kwamba wataingilia uchaguzi, tuliamini kabisa wataingilia. Haikutokea. Haikutokea Sudan. Sudani leo walisema kwanza wana tatizo wenzao ni Waislamu na ni Waarabu, watengwe, wakatengwa, wako pale, leo wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo experiences zinaonyesha kabisa mataifa makubwa saa nyingine huwezi kuamini kama kweli wanaashiria kutaka amani katika nchi. Hatupati huo uzoefu. Tumeona Iraq mpaka leo inaendelea, Libya mpaka leo inaendelea, na kisingizio ni demokrasi. Sasa mimi nilifikiri wangetuachia, na kwa sababu Zanzibar tumejijengea uwezo sasa wa kuweza kutatua matatizo yetu ya ndani, mimi nafikiri tungeweza kupata fursa tukatatua matatizo yetu ya ndani. Na moja kama waweza kusaidia ni ushauri gani tutaweza kupata tume iliyo huru na haki. Anaposema uchaguzi huu ulikuwa huru na haki, hakusoma malalamiko yetu. Sisi tumelalamika. Na moja katika lalamiko hata wao hawakuweko Pemba, ambapo ni sehemu kubwa, ni nusu karibu ya uchaguzi. Hawakuona matatizo ambayo yalikuwa Pemba. Kwa hiyo unapotoa kusema tu kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki, umefika? Umekutana na watu ambao kwa intimidated katika sehemu mbalimbali, hawakufika. Sasa huwezi kuchukua tu hiyo kama ndio statement moja kwa moja. Lakini nasema mimi nataka tena na warudie, wasaidie nchi zetu zibaki na salama na amani. Wakumbuke nchi yetu hii ndio inapokea wakimbizi katika miaka na miaka. Ndio kisiwa kinachoonekana amani hapa Afrika. Waitunze hiyo, waiheshimu hiyo. Na mimi Waingereza ningesema waione hiyo, kwa sababu wao ndio watu ambao tumekaa nao muda mrefu. Wamepreach amani katika visiwa hivi. Tumekaa na amani miaka yote. Mimi nafikiri tungeendelea kuwa na amani. Tujitahidi hapa tupoteleza, tuparekebishe ili tusonge mbele. Taifa libaki moja na watu wapate maendeleo. Migogoro haitotusaidia. Mimi naambia hata leo kusema chama kingine kiingie, migogoro hii bado ita prevail kama hujapata proper infrastructure ya tume ambayo itaweza kuleta uchaguzi uliokuwa huru na haki, na huwezi kuupata kwa mfumo uliopo. Sasa leo kuna vyama vitatu, lakini tuna vyama vingapi vilivyoingia kwenye uchaguzi? Havina haki na vyenyewe kuwakilishwa. Tuna hakika gani kama mjumbe aliyoko kwenye chama fulani hapeleki taarifa kwa chama kingine? Tuna uhakika gani kama hao donors wanaokuja hawana urafiki na chama fulani? Tunahitaji kama ni transparency, we transparency for all, sio kwa upande mmoja tu. Kwa hiyo nasema lipo tatizo la msingi, lazima tukaikitaka tulitatue, na sio mara moja. Tumejaribu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, haijakuwa sawa sawa. Tutaendelea tu, hii dunia iendelee tu kuwepo. La msingi amani na utulivu ibaki paramount kabisa, amani na utulivu. Hatuwezi kupata maendeleo, hatuwezi kujenga demokrasi kama hakuna amani na utulivu. Kwa hiyo naiomba sana jumuiya ya kimataifa, wakiwemo Waingereza na wengine wote, experience hizi zipo kila pahala, watusaidie tupate institutions zitakazosimamia demokrasi katika nchi na kila raia apate haki yake ya kupiga kura bila usumbufu wote. Mimi nafikiri huo ndio msingi kuliko kusema uchaguzi. Haki ya kuchagua uchaguzi ni ya kwetu sisi. SADC yuko umetambua uchaguzi. Africa Union umetambua uchaguzi. East Africa wameutambua uchaguzi. Unapokusema wewe utambue, wewe nani? I mean confusion. Kwa hivyo hizi ni haki ya kila mtu kutoa maoni yake, lakini huwezi ukalazimisha jambo. Toa maoni yako, waachie wenyewe wafanye wa ndani. Ndio mama.
Anayefuata anauliza kwa aseme.
Kuna swali huko.
Sana na hawa waangalizi wa kimataifa. Je, utakuwa tayari kuwaongoza wagombea wenzako kutoka vyama vingine kulalamikia jumuiya za kimataifa kwamba wanaingilia mambo ya Zanzibar?
Unajua katika siasa siwezi kuelewa, na ndio tatizo ambalo lipo sasa hivi. Nitakupa mfano. Kuna watu sasa hivi wanapokea simu wanasema sasa hivi UN wanamlazimisha Shein asaini matokeo. Sasa lini saini atalazimishwa na UN kusaini nini, UNDP kusaini matokeo? Wako watu wanasema hivyo. Kuna wengine wanasema sasa hivi usiku jana Maalim atalipishwa usiku. Kwa hivyo muone na mtazamo wa watu ni tofauti sana. Kazi yetu mimi nafikiri ni kutoa taaluma. Na mimi taaluma ninayoitoa hapa ni kwamba hebu tuheshimu hizi taratibu tuziziweka, tuangalie zina kasoro gani, turekebishe kasoro zilizopo. Tusiropoke tu. Yako matatizo ya kimsingi, ukitizama matatizo ya kimsingi unaona kabisa mfumo wetu ambao tuliutegemea utasaidia, haukusaidia. Tulikuwa na vyama viwili, tumeongeza vitatu, leo tuko 10 tuliogombea. Je, tuna haki gani sisi wengine? Hatuna haki ya kulalamika? Tunayo. Kwa hiyo nafikiri vyama, mimi nasema wana uhuru wa kutoa mawazo, lakini pamoja na hayo tuseme vitu ambavyo vina mashiko ndani yake. Mimi nafikiri cha msingi moja kwanza, wala si kwamba nailaumu dunia kimataifa kiasi, nasema tu waangalie mazingira yetu, wayaheshimu mazingira yetu, waje katika meza tuzungumze, Kama kuna matatizo, nitakupa mfano. Mimi ni mjumbe wa kamati ya budget. Kipindi fulani donors walikuwa wamezuia misaada kwenye kamati ya budget. Tukakaa kwenye kamati, tukaambia mbona kila siku mna bring up a checklist? Leo nakuja checklist hii, kesho hii, kesho kutwa, mpaka lini itaenda? Sasa you see kwamba watu hawako fair katika wanapo demand mambo yao. Lakini kama taifa lazima stand firm, liseme kwamba hili jambo tunakubali, hili hatukubali. Na haya vitisho hivi havisaidii kitu. Cha msingi ni sisi ndio tunabeba mzigo baada ya saba. Wao watafanya vitisho, tutapigana ndani huko, tutamalizana, wao wanakaa nje wanatizama. Hilo sio fair. Ninachokuombeni kabisa kabisa, tusaidiane. Hili jambo limetokea tatizo. Any person ambaye anakuwa involved katika system hii ahakikishe kwanza amani yetu na utulivu inabaki. System yetu tunaijenga inakuwa nzuri, imara, ili watu baadaye wapate haki. Makosa haya yataendelea kutokea kila siku. Tuhuma hizi zitatokea. Akipata huyu kesho atalaumu, akipata huyu atalaumu. Cha msingi ni kuweka proper structures. Wenzetu wameweza, nasema Ghana wameweza kuweka structure nzuri. Very good electoral commission. Mtu anayetaka kuomba nafasi anaomba kabisa wazi, inaonekana fulani ameomba kuwa kamishna wa tume. Wenye vitu watano sita wameomba nafasi. Rais anapochagua mtu anachagua mtu ambaye tayari amepimwa. Tufike huko ili tuondokane na hii misuguano ambayo haishi kila siku. Kwa hivyo nasema unaweza kusema tu mambo matokeo ni halali si halali. Nitakupa mfano mwingine. Nilikuwa nasoma zile takwimu ambazo zimekuwa produced na mgombea wa urais. Anasema amepata 58 point something percent. Na Rais Shein amepata 47 point something percent. Kitotal unapata 100%. Unajiuliza vyama vingine havikuwepo? Unajiuliza je, hakukuwa na spoiled votes? Lakini ukichukua hata total unapata 380,000 votes. Je, 100 and something votes, 100,000 something votes hazikupiga kura? Kuna masuala mengine chungu mzima tu. Hata information uliompa nayo ni doubtful. Sasa kwa hivyo kosa linaanzia hapo, limekwenda hapo, linaendelea tu hilo kosa. Sasa ndio nasema hii tume haina.